Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi kama tulivyowaahidi, na tulipoachana ni kwamba Nabii Yunus aliondoka akifikiria kwamba Mwenyezi Mungu hatamfanya lolote kwa kuondoka, kwa sababu lililomuondoa ni dhiki za watu kukataa kumwamini Mwenyezi Mungu, akashikana na masanamu yao. Sasa huyu Yunus alayhi salam alipowaacha watu wa Nainawi na ukafika wakati ule wa adhabu aliyowaambia wale watu, wadhaharat nudhuruhu, zikaanza kutokea dalili dalili. Baadhi ya adhabu, kuna adhabu hushuka tu moja kwa moja, lakini kuna baadhi ya adhabu huwa zina alama alama fulani zilizopangwa kuwashtua wale watu. Dhaharat nudhuruhu, yale aliyowakanya na akawatisha nayo kuhusu adhabu ya Mwenyezi Mungu ikawa imedhihiri kwa watu wake baada ya yeye kwamba ashaondoka. Lakini hawa jamaa watu wake waliokatazwa na wakakaidi kuabudu kuacha kuabudu masanamu, arafu sidqa Yunus. Baada ya kuondoka, alama zilipokuwa zina sound kwamba maona hivi, maona hivi, maona hivi, kharaju ila dhahiri almadina, walitoka nje ya mji. Wa akhraju dawabahum wa an'amahum, wakawatoa wanyama wao na wakawatoa wale mbuzi wao, ng'ombe wao waliokuwa nao. Khaifin, walipata kubabaika, walipata hofu kubwa, wakatoka multajiina ila Allah. Wakati huo sasa wamemkumbuka na wamerudi kwa Mwenyezi Mungu. Taibina min dhunubihim, wakaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu awasamehe kwa sababu ya kukaa kuabudu masanamu. Wa akhadhu yabhathuna an Yunus alayhi salam, wakawa bidii yao wanamtafuta mtume wao. Yuko wapi Yunus? Sisi tumetubu, tunataka mtu wa kutuongoza. Liyulinu lahu liman, wataka kumthibitishia Nabii Yunus kwamba jamaa wamerudi, wamekwenda kumwabudu, wamekata shauri kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wataubati, na kurudi katika njia za Mwenyezi Mungu. Wakaomba misamaha. Wayasaluhu an yakuffa Allahu anhum aladhab, wakawa namuomba Mwenyezi Mungu aisimamishe hii adhabu, falam yajiduhu, isiwapate. Sasa kulipotokezea kwamba hawa wametubu, akajua Mwenyezi Mungu ukweli wa watu hawa wa Yunus, yeye ameondoka. Kumbe huku watu wakarudi katika usawa, wakarudi kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, na Mwenyezi Mungu akajua ukweli wao. Sasa kwa kujua ukweli wao, Mwenyezi Mungu akafunga ile adhabu aliyokuwa ataka kuwateremshia. Wakarudi katika mji wao, katika siti yao, mu'minina billahi, wakiwa wamemwamini Mwenyezi Mungu, muwahidina lahu, na kumpwekesha, kumfanya Mungu ni Mungu peke yake. Hakuna Mungu jirani, hakuna Mungu wa kutengeza, hakuna Mungu wa kumtaja tu kwamba na hiki ni Mungu na kile ni Mungu na pale na pale na pale na pale. Hajirina ibadat al-asnam, wakazitupilia mbali ibada za kuabudu masanamu. Hawa ni watu wa Yunus baada Yunus kwamba aliondoka. Sasa ama Yunus mwenyewe Alikwenda mpaka akafika bandarini ya ule mji, akapata kuna jahazi iko safarini, yataka kuondoka. Akaomba kwa watu waliokuwa wakimiliki jahazi wampandishe, ataka kuondoka na wao. Wakamfikiria wema huyu kijana, kijana twamjua, kijana hivi, wakampandisha katika jahazi. Hivi ni visa muhimu kujua kwamba Mwenyezi Mungu, usikae ukaona unamuudhi Mwenyezi Mungu kwa vitendo vyako, unamvunjia heshima yake Mwenyezi Mungu kwa ibada zako. Kuna kujiita wewe abudu, lakini ikiwa utamwabudia Mungu sanamu, umfanye kwamba ungu wote, nguvu zote na ukarimu wote na kila nguvu alizonazo Subhanahu wa Ta'ala, ukamfanya yeye waweza kusujudia sanamu kwa niaba yake, au ukawachanganya, yeye ana wakati wamsujudia na wakati mwingine wasujudia sanamu, wasujudia vituko vya aina mbalimbali. Sasa Yunus wakakubali jamaa kumchukua katika jahazi lao, lakini walipokwenda safari ndefu, baada ya kufika katikati ya bahari, kulianza misukosuko ya chombo chao walichokuwa wanasafiria, kwamba kilikuwa kinapata matatizo na maji. Wakasema, nini hii? Mbona kotokea, mbona kotokea, vipi, mbona tunataka kuangamia? Bahari imewachefukia, chombo walichopanda, ikiwa jahazi, ikiwa chochote kilichokuwa, hakitulii, kiko karibu kutaka kuwatosa, kuangamiza baharini. Sasa walipoona hivyo wakakubaliana, faqalu inna fina sahibu dhambina, hatuwezi kupata msukosuko huu isipokuwa katika hii jahazi kuna mmoja wetu ni mtu wa madhambi na makosa, kuna mtu amekosea. Fastahamu fima bainahum ala an waqa alayhi sam, ala anna man waqaa alayhi samu alqawhu fil bahr. Wakakubaliana watapiga kura, itakapotokea kura jina la mmoja wao kuhusika, jina lake litatoka katika kupiga ile vikaratasi na kadhalika. Likipatikana jina la mmoja wetu kwamba ndiye muovu, ndiye mwenye madhambi, tutamrusha baharini. Kikatokea kura kwamba mkosefu ni Nabii Yunus. Ile kura ile vifurushi au whatever vikaratasi vilivyopangwa vikataja jina la Yunus. Fasaluhu an shanihi, wakaanza kumuuliza Yunus, sisi tukujua wewe ni mtu mzuri, mtu makini, mtu ambaye umo katika kumcha Mwenyezi Mungu na kazi yako. Waajibu min amrihi, mbona wapata, mbona jina lintoka lako? Wa huwa taqiyu salih, na wewe ndiye mcha Mungu uliye mwema. Nabii Yunus fahaddathahum biqissatihi, akawaeleza mambo ilivyokuwa, alikuwa akipambana na watu waliokuwa wakiabudu masanamu na hivi na hivi, wakamsumbua wale, wakawa hawataki kutoka katika hiyo ibada, akaamua asafiri. Faashfaqu an yulquhu fil bahr, baada ya kusikiza kisa chake wakamuhurumia, hawatampa adhabu ya kumtupa katika bahari. Wa aradu rujua ila sahil bihi ila sahil, wakakata shauri warudi kwao pale walipomtwaa, wende wakamweke pale.
Hatuna haja kutupa baharini akakupata aliyokupata, ikawa si ndio tumesababisha. Kama ni hivi, tutakurudisha, tutakwenda kuweka pale tulipokuchukua. Lakini falam yakdiru, time haikuwapa, mambo yakawa ni mabaya, jahazi iko katika msukosuko mkubwa sana. Fa ashara alaihim, yeye mwenyewe Nabii Yunus akawashauri bi an yulquhu fil yam, nitupeni mimi katika bahari, nitupeni. Liyaskuna anhum ghadhabullah, yeye awapa nafasi hii ili zile hasira za Mwenyezi Mungu, ikiwa mkosa ni yeye, zisiwafike wale watu waliomfanyia ihsan kumuweka katika jahazi yao. Falqauhu, wakamtupa baharini. Kumtupa baharini, mateso ya pili. Kwanza ametupwa baharini. Faltaqamahu biamri llahi hutun adhimun, kwa amri ya Mwenyezi Mungu iliyokuja kumshukia Yunus, kukatokezea samaki mkubwa kwa jina la wavuvi huku kwetu aitwa tewa. Samaki mzuri sana huyu. Samaki huyu huweza kuwa mkubwa sana, mwili wake, ngozi yake ndiye ni kama chui wa bara. Yeye kule majini ana dots, dots, hujulikana kwa umbo hilo, na ni samaki ambaye hukua akawa mkubwa sana. Akammeza Nabii Yunus. Wasara bihi fi dhulumat, akaanza kwenda naye katika viza vya bahari. Kwanza yenyewe bahari huko chini inakiza, lakini pia ikawa yuko ndani ya tumbo la samaki, ni kiza cha pili kikubwa sana. Fi hifdhi llahi wa ta'dibihi, katika Mwenyezi Mungu anamtia adhabu Yunus, lakini pamoja na kumuhifadhi ndani ya tumbo la samaki. Ukiambiwa Mwenyezi Mungu ni mkali, ukiambiwa Mwenyezi Mungu ni shadidul iqab, ni mkali sana. Usione wamuasi Mwenyezi Mungu, wamuudhi Mwenyezi Mungu, mambo ya kuendea, wewe ndiye unayefana, ukafikiri kwamba Mungu ameshindwa na wewe. Anakupa hiyo ni time, itazunguka juu yako vibaya sana siku moja. Kwa hivi sasa ikawa Nabii Yunus yuko katika tumbo la samaki. Mungu amemdetain ndani ya tumbo la samaki. Visa kama hivi ukivisikia, ikiwa mtume wa Mungu aweza kutiwa adhabu hivyo, mtu ambaye ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu lakini amefanya makosa, ikatokea hasira za Mwenyezi Mungu kumtia mtume hivyo, mimi na wewe yataka tuchunge sana hasira za Mwenyezi Mungu. Mwenyewe anajisifu kwamba inna batsha rabbika la shadid, hasira za Mwenyezi Mungu na adhabu yake ni kitu kikali sana, ni kitu kikali sana. Hivi ndivyo alivyomfanya Nabii Yunus. Waqad awha Allahu ila alhut alla yusiba min Yunus lahman, Mwenyezi Mungu akampelekea habari yule tewa, yule samaki mkubwa, kwamba usimguse nyama ya Yunus, wala usivunje mifupa yake, nenda naye kwa adabu. Fahamalahu alhutu alazim, akabeba huyu nani samaki aliye mkubwa. Wasara bihi fi ababi albahr, akawa yuwatembea naye katika mapitio ya bahari. Hayyan, akiwa Yunus yuhai. Yusabbihu llaha, amekumbuka makosa yake, Anamwabudu Mwenyezi Mungu, wayastaghfiru, anatakasa jina la Mwenyezi Mungu mkubwa, wayastaghfiruhu, na kumuomba msamaha kwa aliyoyafanya. Wayunadi fi dhulumati, katika kiza kikale namna hiyo, Nabii Yunus akawa yuwasema alla ilaha illa ant, na amini ya kwamba hakuna Mwenyezi Mungu yoyote isipokuwa wewe. Subhanak, kuepukana na madhaifu ni kwako wewe Mwenyezi Mungu. Inni kuntu minadh-dhalimin, nimetubu ya Rabbi, mimi ndiye nilifanya makosa. Mtume wa Mwenyezi Mungu amepelekwa kwa watu, ende akawaeleze alilomtuma kuwaeleza. Huna ruhusa ya kuondoka kabla Mungu hajakupa ruhusa. Kaa nao, ikiwa litakuwa mitume wamepigwa mawe, mitume wamepigwa na watu kadha wa kadha, lakini adhabu yote hiyo huna ruhusa ya kuhama, kuwatupa na kuwaacha. Kwa hivi Nabii Yunus katika ulinganifu wake kumwambia Mwenyezi Mungu, alla ilaha illa ant, ewe Mwenyezi Mungu, hapana Mwenyezi Mungu ila wewe. Subhanaka, umeepukana na uchafu wote na udhaifu. Inni kuntu minadh-dhalimin, mimi ndiye nilifanya makosa, sikungoja amri yako, nimefanya haraka kuondoka kwa hawa madhalim. Kweli walikuwa wamedhulumu, lakini wewe ulikuwa unituma mimi kuja kusema nao. Haiwezi kuwa ni chumvi ikiwekwa tu hivi ishakolea. It may take time, lakini fanya subra na wao. Sasa fastajaba Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akamkubalia Nabii Yunus toba yake, kule kutubu kwake kukakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Wanajahu min algham, akamtoa katika dhiki la kukaa katika tumbo la samaki. Tumbo la samaki, Mwenyezi Mungu amemdetain mtume wake ampendaye. Thumma auha Allahu ila alhut, Mwenyezi Mungu akamwambia samaki an yakdhifa bihi fil arai ala sahili albahr, ende akamtupe bandarini katika mji fulani. Faalqa bihi wa huwa saqimun, akenda kumtapika mtume wa Mwenyezi Mungu huyu, wa huwa saqimun, wakati amekuwa mgonjwa sana. Itakavyokuwa vyovyote, samaki ni mkubwa, lakini ameingizwa katika tumbo la samaki. Kuna kukaa kwa kujikunja, kuna kukaa kwa mazingira hulali, kuna kukaa kwa mazingira ya dhiki. Yuko katika tumbo la samaki. Hii yaweza kuwa ni step 1, step 2 and 3, hajui Mwenyezi Mungu atamfanya nini, lakini akatubu. Na Mwenyezi Mungu anavyoeleza katika kitabu chake, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, msikae mkamkatia Mwenyezi Mungu kwamba mkakata tamaa rehma zake na neno zake. Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, anafuta madhambi yote. Akitaka kumsamehe mtu anamsamehe. Kwa hivi Nabii Allahi Yunus akasamehewa. Sasa sikiza yaliyofuata. Wasema waandishi wa habari za Nabii Yusuf, waqad labitha fi jawfi lhuti thalathata ayamin bilayaliha, alikaa katika tumbo la huyu samaki siku tatu usiku na mchana, alikuwa ndani ya tumbo la samaki. Na Mwenyezi Mungu ajua zaidi ni muda gani, lakini kiasi cha research waliofanya watu wake walitoa habari hizo. Sasa akapata Nabii Yunus Yuko katika kijiji alichoachwa, lakini saqiman hazilan, ameumwa sana, ni mgonjwa sana. Hazilan, amepata kukonda sana, hakuwa na kitu alichokuwa aweza kula katika tumbo la samaki. Lakini fahamidallaha ala najat, akamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amemuokoa. Wa ambata Allahu alayhi shajaratan min yaqtin, kuna mti huu uliopandwa na Mwenyezi Mungu kando kando ya pahali alipoachwa na samaki. Huu ni mti, jina lake ninausahau Kiswahili, lakini ndiyo dawa aliyotumia Nabii Yunus katika mambo ya maradhi yaliyokuwa yamempata. Faakala minha wastadhalla bidhilliha, mti huu ulifanya mambo mawili wakati mmoja. Ulikuwa ndicho chakula alichokula na ndiyo dawa aliyotumia, na vile vile ilikuwa ndicho kivuli cha majani yake alichopumzikia Mtume Yunus. Mwenyezi Mungu akamuafu maradhi, akampoza maradhi yaliyompata katika tumbo la samaki. Wataba alaihi, Mwenyezi Mungu akamsamehe. Akajua Yunus anama asabahu taadhibu rabbani, akajua kwamba yaliyompata ni adabu ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mahafufu bil mu'jiza, iliyokusanywa na miujiza. Ni adabu imetoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kuchukuliwa mwanadamu akawekwa ndani ya tumbo la samaki muda aliyowekwa, akajua hii ni miujiza mikali. Sasa haya yaliyompata ni kwa sababu ya kufanya haraka sana. Amewapa watu dini, amewafundisha maagizo ya Mwenyezi Mungu, amewaeleza, lakini hakuwapa hawa watu time. Alifanya haraka ya kuwaondokea, tena na hasira. Hawa ni waja wa Mwenyezi Mungu, ushawambia vumilia, ungoje habari ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne itakayoteremshwa Mwenyezi Mungu kwa watu hawa, kama walivyofanya mitume waliopita. Kwa hivi ikatoka idhini ya wazi wazi kwamba huyu alitoka. Imetoka habari wazi kwamba huyu bwana aliondoka katika mji. Wa in kana lahu fihi ijtihadun maqbul, pamoja na kwamba pengine ilikuwa amefanya bidii ikubaliwayo, lakini imepungua subra. Subra ya kukaa nao haikupatikana. Na hivi hivi kwa jitihadi za watu wema, watu wenye kujitahidi katika mambo yao, ingawa waweza kukubaliwa na waweza kubarikiwa, wakarudi katika kawaida ya mambo. Kwa hivi sisi huwa tuambiwa katika aya nyingi sana za Qur'ani ya kwamba inna Allaha ghafurun rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe sana. Kwa lugha hapa ya Kiarabu ilivyoletwa hii ibara ni kwamba yuwasamehe sana. Mara nyingine ni kuja ghafarun vile vile kwa mubalagha, Mungu yuwasamehe sana, lakini kisha hutangulizwa neno rahim. Ana rehma yake Mwenyezi Mungu ya kukupa nafasi nyingine kufanya yanayofaa, kwa sababu ubinadamu unao kuteleza, unao kusahau, na imethibitishwa katika Qur'ani kwamba mwanadamu ameumbwa ana haraka sana, kila jambo lake ni spidi. Kwa hivi yote haya alilaumiwa Nabii Allahi Yunus, faltaqamahu alhutu wa huwa mulimun, alimezwa na yule samaki Lakini alikuwa yuko katika majuto na kujilaumu nafsi yake kwa yaliyompata. Sasa aliporudi kwa watu wake, kipande chetu kidogo cha mwisho muhimu sana. Akarudi kwa watu wake wale aliowakimbia, fawajadahum mu'minina billahi, akawapata wote wamerudi kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja, taibina ilaihi, wamerudi kwa Mwenyezi Mungu wakitubu, muntadhirina audata rasulihim, wanamtafuta mtume wao yuwapi, atarudi lini, liyatamiru biamrihi, ili wakae chini ya amri ya Nabii Yunus. Yeye ndiye mwalimu, yeye ndiye afundishaye, yeye ndiye ambiwaye, wayattabiuhu, na wako tayari kumfuata kwa lolote atakalowaamrisha. Akarudi Yunus, falabitha fihim, akaishi nao, yuallimuhum, akiwasomesha, wayahdihim, na kuwaongoza kwenda katika njia za Mwenyezi Mungu, wayadulluhum ala Allahi, na kuwaonesha Mungu waombwavyo, Mungu anavyoabudiwa. Wayurshiduhum, akajitolea Nabii Yunus kuwaongoza watu wake ila sirati lmustaqim, kwenda katika njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Wamataa Allahu ahla Nainawi fi madinatihim, Mwenyezi Mungu akawarudisha watu wa mji wa Nainawi katika siti yao. Muddata iqami Yunus fihim, muda wote waliokuwa na Nabii Yunus walikuwa naye, na baada ya hapo pia walikaa vizuri wakisikizana, wakaanza kumwabudu Mwenyezi Mungu, wakajuta kwa walioyafanya katika madhambi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na vitu vingine. Watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu duniani jamaa, wanamwabudu, lakini wametia na viteweo ndani, na fulani naye ni mwana, na fulani naye ni mtakatifu, na fulani naye ni mwalimu mkubwa, na fulani, wamekwenda mpaka nyoka waabudiwa katika maisha yetu. Kisa cha Nabii Yunus na kitarajia kutupa mafunzo mengi na maliwaza makubwa. Tusikae kumwasi Mwenyezi Mungu tukimfikiri amesahau, amelala. La taakhudhuhu sinatun wala naum, halali. Mwenyezi Mungu yuwaona, Mwenyezi Mungu apanga, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Ikiwa kuna madhambi tumefanya, makosa tumefanya, turudi kutubu kwa Mwenyezi Mungu kama alivyomrakibishia Yunus maisha yake mara ya pili, na sisi tutarajie hivyo. Wapenzi watazamaji wetu, tumeagana, wakati umekwisha. Mungu atatupa mwingine wa kuzungumza nanyi. Na hamu baada ya hapa, nataka kuja kwa kisa cha Nabii Allahi Isa. Nani Nabii Isa katika Uislamu? Mtume mkubwa mtukufu sana, rafiki yake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kadhalika. Lakini sasa Nabii Isa kisa chake kiko jirani na Nabii Zakaria, kwa sababu Nabii Isa ameishi wakati wa Nabii Zakaria. Naweza kuzungumza habari za Zakaria na Yahya mtoto wake ambaye